Mtazamaji popote unapotizama, si mwingine bali mwenzio Papa G. Wasemaje bwana, aitwa nani?
Sina neno bana, mimi naitwa bana mtukufu bana Mwashetani Mwashetani.
Waitwa Mwashetani.
Mwashetani Mwashetani RB mwenyewe bana.
Noma hiyo.
Sawa kweli kabisa.
Nikuulize bwana, wajua bwana, ni katika pilika pilika zangu bwana, nikitembea tembea huku na kule bwana, nasikia kuna tetezi na lalama kwamba siku hizi bwana wanaume hamtaki kuoa.
Safi.
Kwa nini?
Hizi tetesi bana wasikia sikia wapi hizi bana? Unajua nitegemea pia mpita wapi wewe?
Oh, mwanao nipita kule nini kule Nyali, Magogoni kule Mtwapa.
Basi huenda wanaume kule wataki kuoa bana. Unajua pia kuoa pia mwanzo kwanza kuoa kuna mambo yake bana kufanya fanya.
Ah.
Alafu sisi bana huku mimi sijasikia, lakini kwetu sisi bana tuoa, mbona tuoa sisi?
Kwanza inasemekana wale watu ambao wankula bwana, wankula sima mwanangu, wavimba vimba mwili kama huu wako bwana, inasemekana kwamba mwogopa majukumu, wapenda kutia ndani, lakini kanamka hamtaki.
Hiyo kama wapenda kutia ndani bana na una mpishi bana, watia ndani chakula chatoka wapi bana?
Eh.
Lazima utie ndani, una mpishi pale nyumbani ya kuandalia mankuli yako vizuri.
Eh.
Kisha bana alafu sasa ikifika wakati wa kutia ndani bana watia ndani.
Kwa hivyo Mwashetani wapenda kujipikia tu.
Hiyo nayo itakuwa ni adaa bana ya kejeli kwa sababu sasa wajua kujipikia pia ni funzo pia.
Wajua huu mwili wako bwana nauogopa bwana.
Lakini pia usiogope bana, kwani mimi mwanajeshi?
Wewe ina maana kwa bwana wala kilo 2 nzima peke yako.
Mamkuli kama unaweza wa kununua bana, si uwezo wa kula pia unao.
Ina maana kwa wala kilo 2 ya unga.
Si, haina maana hiyo, lakini chakula changu bana nyumbani hakipimiki bana. Mimi nala nishibe bana. Au sio? Au sio? Lakini nala nishibe mwenyewe bana.
Mwashetani dada makubwa, subscribe aise.
Subscribe. Mwashetani mwenyewe subscribe bana.
Nakwambia bwana mwili, yani Mswahili akasemaje?
Niambie.
Haribu jina jenga mwili.
Asante.
Ina maana kuwa bwana haribu jina lakini mwili wajenga tu.
Kweli kabisa, unajua huu mwili hauna spare.
Hauna spare yenyewe.
Hauna spare. Ukiwa na wakati wa kula kula, ukiwa na wakati wa kazi fanya kazi.
Eh. Yaani mwanangu atia ndani kutia. Wala mpaka yani unakula mpaka wakula na cha jirani pia.
Cha jirani sili, lakini nala changu, lakini si haki yangu.
Eh.
Haki yangu hiyo bana, kula chakula changu bana, haki yangu hiyo.
Basi juzi mwanangu nilikuwa na Amina.
Ndio bana.
Nikamuuliza Amina, bwana, mbona hujaoleka na naona miaka insonga songa umfikisha miaka 30 na upuzi.
Ehe.
Unajua Amina aliniambiaje?
Niambie.
Ah, bwana basi nyewe watoto wa kiume hamtaki kuoa, mwaepa majukumu. Sasa sijui kama Amina alikuwa ni paka mafuta kwenye mgongo wa chupa ama alikuwa ananiambia mambo ya ukweli.
Sasa naona ni mafuta hayo.
Kweli?
Hayo ni mafuta kwa sababu Amina kama hataki kuolewa mwenyewe mbona asurutishe sisi wanaume tuseme tutaki kuoa sisi.
Mimi nasikia kwanza nyewe watu wenyewe watu vibonge vibonge mwanangu wapenda kubonyeza pini, lakini mwanangu kuhifadhi pini balaa.
Mbonyeza pini awe na mke wake mwenyewe.
Eh.
Bonyeza pini uwe na mke wako bana, tubonyeza pini mpaka kwa nani?
Yaani mzungu asema hit and run.
Hatusiki sisi, hatusiki bana, usituwekee mambo mabovu mabovu katika jamii yetu, hatusiki kabisa bana.
Kwanza kaka bwana nakutizama bwana wewe akamnoma hiyo.
Jembe, jembe suluhu lenyewe la chindilia, piga ua, rarua kavukavu.
Eh, jembe hilo mwanangu. Piga ua. Mkali wao mwanangu.
Si mimi huyu.
Ndo hapo sasa.
Mimi nakwambia bana, ukiniona nene jembe unajua sasa kazi ipo.
Yaani Mwashetani mwenyewe.
Tutadhibitisha bana.
Dada makubwa hayo.
Tutadhibitisha.
Yaani madogo yana nafuu. Ah.
Mbona tujisifusifu na wenyewe tuna wakutusifia sisi?
Toto la udigo.
Tuna wakutusifia mule ndani bana.
Toto la kidigo.
Chapa bana, piga huo.
Heno heno.
Heno heno bana, tunasafisha bana, tunasafisha kabisa. Tunakwambia bana, mambo makubwa.
Eh? Lakini mwanangu Mombasa raha kweli.
Ipo.
Eh.
Ipo raha, ipo naye sitadanganya bana, raha ipo, tukula raha zetu, waona mili bana inanenepa.
Eh. Hata mwili waonyesha tu.
Ukiniona mwenyewe umeona raha. Au sio?
Eh, na wasema pole pole.
Ukiniona bana nanenepesha bana unaona raha.
Wasema pole pole Mwashetani.
Tunaona kuambia bana, sisi tupo.
Eh. Baba lao yani.
Hatubanduki, hatutoki hapa tu. Big man Bazoo mwenyewe mwanangu. Si unaniona mimi?
Swadakta.
Saluti yenyewe bana, nimekubali.
Ah, nakubali kweli.
Nimekubali kabisa mimi.
Lakini bwana watu wa bara wakija huku Mombasa bwana, wana vitabia tabia vya pana pale mwanangu.
Ndio bana.
Mtu anakwenda kwenye bichi balaa ogelee, anashikwa na mshangao, dada hii ndo bahari inasemekana Nyali Beach.
Bana bichi waenda, unajua kuna watu tofauti twenda bichi sisi.
Eh.
Kuna wewe unayekwenda kuona maji, kuna yule anayekwenda kuona mabinti, kuna yule anayekwenda kuona huo mchanga sawa bahari unataka kuona huo.
Aha. Aha. Eh.
Sasa bichi wenyewe una raha yake bana, chagua unataka kuona. Wengine wanataka kuona tutandika hayo mabana tu tuwale pale bana tuone vitu zetu. Wewe wakuja kutuambia tuanzie nini bana mtu wangu.
Basi nakwambia dei moja bwana, nikakutana jamaa kutoka kule maeneo ya nini ya Western Mluya, alikuwa anaitwa Fula Wanyonyi.
Ndio bana.
Jamaa fika bichi mwanangu, mshambo la Iboni aisee.
Wale
Mzungu ampiga seti mwanangu, ameachilia Karura Forest mwanangu, apigwa na hewa safi kile kibaridi cha bichi.
Naelewa bana.
Ah, jamaa si ashaanza kuitisha. Siuelewa bwana, sign language.
Basi sasa mbona?
Eh?
Mbona bana afya.
Mzinga ushaanza kuitisha, ushaanza kuika.
Wafula uliyomtaja bana ushasikia tu afya.
Sababu ni Mluya.
Wataja jina wasikia tu afya.
Sababu ni Mluya.
Hapana, lakini bana ukiona kama area inasogeza juu afya ipo. Siko unaelewa wewe.
Toba mtume.
Si toba. Si toba kabisa.
Yaani toto mashallah.
Afya bana inaanza kudhihirika kule tu.
Alhamdulillah.
Ukiona mwenyewe John anasema afya imedhihirika.
Mashallah, mashallah.
Sio kama leo bana.
Nakuelewa kaka.
Mambo yetu bana vitu kubwa kubwa hivyo.
Lakini bwana Mombasa yenyewe ina maana kuwa mkula madafu sana.
Vyakula vingi Mombasa, lakini tegemea wapenda vipi bana.
Eh.
Madafu toa twala.
Bana mimi mwa shetani najaribu kula lakini sinenepi. Sijui vile Waswahili wanasema kujenga mwili ni bidii ya mtu ama sielewi yani.
Hawa kwani wala na mapepo, mbona mwili uji?
Kaka ushaanza kunichongoa, ushaanza kuniboa bwana.
Unajua wategemea bana. Asi chongoi bana, mimi siku nakwambia kweli.
Usitumie mwili wako vibaya kuniingilia bwana.
Nakwambia kweli uenda wakula ama mimi wala sitaki unyongopee bana.
Mimi sikuogopi mimi. Sikuogopi. Wadanu mwili wako utanitisha huyu.
Bana nakwambia nitakubeba beba bana juu kwa juu bana.
Hili povu tu. Hamna bwana, hamna bwana, wewe unitishi bwana.
Usinione mimi mbaya.
Wewe unitishi bwana. Mimi nakunyanyua mwanangu, mimi nakunyanyua bwana, kuvimba mimi.
I say kuja muone mwanako huyu.
Wewe bwana, wewe si kitu kwangu.
Rashidi kuja muone huyu bana.
Ah, wewe uniogopeshi bwana.
Mimi nakwambia mtu wangu lakini nitakubeba.
Mimi
Mtu wangu anaona vile unabebeka mtu wangu.
Ah bwana, mimi najua bwana.
Kile safi bana.